Charles Ndegwa, chairman wa bodaboda katika kaunti ya Nyeri. Na kusema kweli budget inasomwa siku ya leo, na matarajio yetu haswa sisi kama wafanyabiashara wale wadogo tungetaka iangalie maslahi yetu, na hasa kama sisi waendeshaji wa bodaboda tungetaka waangalie the tax ya fuel, kwa sababu mafuta ndio kila kitu. Ukiangalia sasa, tuseme mafuta ikiongezwa, hata sisi itabidi tuongeze customer wetu bei, na kusema kweli hakuna pesa, na bei ya mkate tunasikia bado tena itaenda juu, na tunakuja hapa kila siku kutafuta mkate. So tungeuliza tu serikali wajali maslahi yetu sisi kama wananchi wa kawaida na wajue ya kwamba sisi sote tunatafuta pesa ya kutafuta mkate. So wakiongeza mkate sasa itakuwa ni hasara juu ya hasara. So tungeuliza serikali tax ya mafuta na tax ya mkate wasiongeze, at least watujali. Kama ni mambo ingine na sigara na pombe hiyo wanaweza ongeza, lakini mambo ya mkate tafadhali washukishe.
Mi naitwa Bwana Gojiri, ninafanya kazi hapa sekta hii ya bodaboda hapa Nyeri Town. Matarajio yangu kwa bajeti hii, ninaomba serikali iteremshe kutoka hapo kwa 55 mahali tunanunua mkate 55 shillings, at least iteremke kidogo juu hii maisha imetukalia sana, economic sio mzuri, watu hawana pesa, hakuna kazi. Sasa tukiongezewa mkate, tuongezewe mafuta, maisha itaharibika. Utajikuta watu wengi wameanza mambo ingine, kazi ingine ambayo haifai, itawaweka shidani. Kwa hivyo mimi naomba serikali hii ya Kenya wasiongeze Wanjiku nini koti, mzigo wa kulipa kodi, sababu hii mahali tumefika hii maisha ni gumu sana. Kwa hivyo naomba hata mafuta petrol ile tunatumia watu hawaongezi. Hata mtu akikuja kukomboa pikipiki mahali ya 50 halipi 100, analipa 50. Kwa hivyo wakati mnaongeza mafuta inaongezwa, mjue sisi kama watu wa bodaboda ndio tunafinyilika. Juu ile pesa tunalipichaga ndio customer analipa.
Mimi naitwa Mbao na taxi driver here at Nyeri. Mi naonelea kama hii budget isije ikaongeza mapato nini bei ya mkate, kwa maana hata wale wale wako kwa inchi, no, matumizi ya pesa iko chini kabisa, kwa maana hata wakiongeza unga, waongeze mkate, mwananchi ndio anaumia. Waongeze pombe na sigara, hata waongeze mara 10, lakini kitu kama unga, ugagano iangushwe kabisa.
Kwa majina naitwa Wanderi, mimi ni mkaaji wa Nyeri. Mimi ningesema hii budget, zile vitu kama pombe, sigara, hizo naweza sema siongezewe, lakini kitu ile mwananchi wa kawaida kama unga, mkate, maziwa, nini, hizo vitu zote bei irudi chini kabisa. Na sana sana mafuta ya taa ya gari, mafuta fuel irudi chini kabisa. Juu hiyo ndio inafinyilia mwananchi wa kawaida. Juu sasa wakiongeza tena na ile maisha imetukalia hapa sisi wananchi wa kawaida, ai, tutaumia kabisa.
Naitwa No Monkey Business na pelekaga nduthi hapa mtaani. Kwangu mimi hakuna kitu natarajia kwa budget, sababu ukifanya hesabu na hiyo budget yote, pesa ile mingi inaenda kwa mishahara ya watu. Sasa mimi siwezi expect kuna kitu nitapata hapo, sababu kaa watu wengi ndio wandosi wachache ndio wanajiongezea mishahara, na ili hali mwananchi wa kawaida anazidi kufinyika. Ukienda sijui kuna lulu zimewekwa za viazi, sijui kuna lulu za nini. So budget wanafaa kudeal na mwananchi wa kawaida. Kama ni kumpunguzia mzigo hii na mahali amefinyiwa na corona, anafaa kupunguziwa mzigo.